Bana, mambo vipi mwanamichezo, popote pale ulipo, hii ni Off Pitch TV. Subscribe, like, share, comment ili endelee kuwapata yale mengi ya kimichezo. Sasa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa zinasema kwamba wanatafuta kiungo namba 6 ambaye mwenye sifa za wale ambao walipita zamani, kwa maana Tadeo Lwanga, lakini pia Gerson Fraga Vieira pamoja na James Kotei ambao walikuwa ni namba 6 wakata umeme kwelikweli. Tangu hao waondoke mpaka hivi leo Simba bado hawajapata namba 6 huyo. Sasa taarifa zinasema kwamba Simba wapo sokoni kutafuta namba 6 ambaye atakuja kufanya vyema zaidi. Nipo na majina hapa ya baadhi ya wachezaji ambao Simba wanawaangalia kwa ukaribu kuangalia ni yupi ambaye atakuja kufanya kile ambacho wanasimba wanakihitaji. Licha ya Mzamiru Yassin kuongezwa mkataba, lakini inasemekana ya kwamba miongoni mwa namba 6 mzao ambaye atasajiliwa ni Yusuf Kagoma, lakini hawa wazao ambao wanachaguliwa mara nyingi huwa wanakuwaga backup. Sasa kuna yule ambaye atachukuliwa atakuwa top, ni nani hao? Basi kwa makini tuendelee kufuatilia, lakini nipo naye mchambuzi Kadlisen MURO, yeye ndiye ambaye atawachambua hao namba 6, lakini pia atatuambia je, shida Simba kweli ipo maeneo hayo ama je ipo sehemu nyingine? Nimefanya mawasiliano kupitia kwa njia ya simu na Gadlisen MURO, tumsikilize yeye ana mtazamo gani. Lakini mimi naitwa The Voice of Miracles, hii ni Off Pitch.
Tupitishe kwanza sifa zao hawa watu watatu, alafu tuambie je, nani ambaye unaweza ukaambia Simba nendeni kwa fulani, akija atatibu eneo hilo.
Kabla ya kutaja sifa zao lazima ujiulize, je, uhitaji huo umekuwa ni mkubwa kwa Simba Sports?
Yes. Yeah.
Je, ni uhitaji kwa sababu ya pressure ya nje ya uwanja, pressure ya mashabiki, pressure ya wachambuzi, pressure ya waandishi, ama ni kweli eneo hilo linahitaji tiba ambayo kweli imekosekana kwa muda mrefu?
Yes. Yeah. Yes.
Inawezekana ukawa na utafsiri mchezo wa mpira wa miguu kwenye eneo hilo la defensive midfield, kumbe timu ikawa inahitaji zaidi holding midfield, kwa maana ya kiungo yule anayetunza kale ka eneo zaidi ya kiungo anayekaba kupita kiasi, kwa sababu mifumo imeshakuwa ni mingi sana siku hizi.
Yeah. Yes. Sahihi. Yes.
Ukishaona watu wanasema kuna double pivot, viungo wawili wako chini, maanake kama tatizo lilikuwa kwenye kiungo wa chini, hatuongelei tena kiungo mmoja, tunaongelea viungo wawili wa eneo la chini, si ndio maana yake?
Yeah. Yes.
Lakini kwa sababu timu inaweza ikawa ina operate katika mifumo tofauti, ukicheza na 4-1-4-1, ile 4-1-4-1 baada ya goalkeeper, utategemea kuwa na kiungo mmoja ambao ni deep lying playmaker wa chini.
Yes. Yeah. Wa chini.
Ukicheza na mfumo sio wa 4-1-2-1-2, manake ni sawa na 4-3-3 ya kizamani ambayo triangle yake imegeuka, ile ncha inaanzia chini.
Mm. Okay.
Sasa Simba wanahitaji kwa kiwango gani?
Mm.
Na wale kina Tadeo Lwanga, kina Gerson Fraga, kina Kotei walikuta Simba ikiwa na material zipi?
Vieira.
Ndio maana walishaini, na Simba hii material zilizokuja hazishaini. Lazima ujiulize kuanzia hapo, sababu akiwa Tadeo Lwanga mara nyingi ulikuwa unaweza kuona akidabo na Mzamiru, kama unakumbuka vizuri, most of the time alikuwa yeye na Mzamiru, kwa sababu alihitaji mtu mmoja ambaye anaweza akakimbia sehemu kubwa, yeye akabakia kusimenti lile duara ambao ni Mzamiru.
Okay. Sahihi. Yeah. Mzamiru, yes. Duara.
Ndio maana yeye na Mkude hawakuwahi kuwa na double pivot bora, kwa sababu wote ni wafalme wa kulinda duara. Mkude anataka ajichoree kijiji chake, afanye shughuli zake kwenye frame yake, mimi nitakutumeni tu kwenye flanks, kimbieni, kwenye dia mpinzani kimbieni.
Eneo lake. Yes. Yeah. Yes.
Ndio maana yeye na Tadeo hawakuweza kwenda sawa. Lakini Tadeo na Mzamiru walienda sawa, kwa sababu Tadeo akishamaliza kazi yake, Mzamiru, pump tanki lako lisogee juu, sogea ukaungane na kina Chama, Larry Bwalya, Miquissone, kina Chris Kope Mutshimba Mugalu, ilikuwa rahisi.
Mugalu. Yes.
Kwa Kotei yeye ndo aliweza kudabo vizuri sasa na Mkude, kwa sababu Kotei ni aina ya watu ambao watoto wa Uswahilini wanasema anafanya kazi chafu, anafanya kazi ya mbwa.
Yeah. Mm. Yes.
Anaweza akaambiwa nenda kakamate pale. So unajua kazi ya mbwa, askari yule ambao wanawatrain wale mbwa especially wa polisi, yeye kazi yake ni moja tu, anasimama kwenye eneo lake, go there, stop, come again, go there, stop.
Shika. Mm.
Kazi hiyo tu ndio ambapo ulikuwa unamuona Kotei alikuwa anaweza kipindi hicho, timu ikiwa chini ya kocha wa sasa wa Singida Black Stars, zamani Hefu, kwa maana ya Patrick Aussems.
Yes. Patrick Aussems.
Kwa hiyo ulikuwa unaona Mkude angeweza akafanya kazi bora kwenye eneo la chini, kwa sababu juu yake Kotei angeweza akafanya kazi ile ya kuchafua chafua.
Yes.
Ni sana Andrea Pirlo akiwa Juventus alikuwa na Claudio Marchisio na Arturo Vidal, ama wakati mwingine Arturo Vidal na Paul Pogba. Kwa hiyo yeye anakuwa yuko kiungo wa chini, lakini hakabi mara zote. Sasa Simba imekuwa na aina ya viungo hawa ambao wanahesabika walifanya kazi bora, lakini wote walikuwa na aina tofauti.
Yeah.
Tadeo alikuwa master kwenye kumiliki mpira, kutulia kwenye position, na kweli alikuwa anaingia uvunguni.
Yes.
Ndio maana ilikuwa watu, Tadeo akimfikia mpinzani watu wanashika kichwa, yellow inatoka ile, kwa sababu alikuwa haogopi kuvamia.
Yeah.
Kotei alikuwa anaweza akakaba kiparoko kabisa, katekista, lakini anawini mipira. Fraga alikuwa ni man to man.
Mm.
Yaani Fraga nafikiri
Four different hacks that you could implement.
ilikuwa haina tofauti sana na Mzamiru. Yaani watu wa let's go, let's go.
Mdogo mdogo.
Yaani kwamba mechi inaweza ikachezwa hata dakika 120 ukaona yuko vile vile, kwa sababu alikuwa anaenda kwenye maeneo machache ya muhimu.
Ya muhimu.
Tena bora hata Mzamiru anakwenda kwenye eneo la juu. Sasa Simba ya sasa hivi inaweza kuwa labda imefeli kwa nini?
Yes.
Kwa maana ya eneo hilo la kiungo kabaji, ama tuite kiungo wa chini, kiungo mzuiaji.
Mkabaji.
Umekuwa na Kanuti, umekuwa na Mzamiru. Hao ndo wamekuwepo kwa muda mrefu kabla ya Ngoma kuja msimu huu ulioisha, kabla ya Babacar Sarr kuja dirisha dogo.
Yes. Dirisha dogo.
Kwa hiyo tukiwazungumza tu Kanuti na Mzamiru, sio
Yes.
walikuwa na Mkude, Mkude akaondoka, wakabaki wao wawili. Kwa nini Simba ilitakiwa kwenda kutafuta kiungo? Kwa sababu wale ni box to box midfielders.
Mm.
Ni aina ya viungo ambao ukishasikia box to box, maana kutoka box lake kwenda kwa box la mpinzani.
Boksi ya mpinzani.
Maana yake ni nini? Timu ikiwa inashambulia utamuona karibu na box ya mpinzani ama ndani. Timu ikiwa inazuia iko karibu na box lake.
Boksi lake.
Kwa hiyo ni kiungo ambaye yuko mobile, anaweza akatembea distance ndefu uwanjani.
Yes.
Sasa wakati mwingine viungo hao wanakuwa na hasara wakati timu inapopoteza mpira eneo la juu na wao walikuwa kwenye box la mpinzani. Hapo ndipo wanapokosa mbadala.
Okay.
Si ndio maana hiyo ndio box to box.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo Simba bado ikawa inashawishika kuwa na mtu ambaye tutasema huu ni kufuli kwenye mlango. Unajua mnaweza mkatoka nyumba nzima, hakunaga mtu anakumbuka kuweka kufuli mfukoni kwa sababu kazi yake itatakiwa kubaki pale.
Mm. Yes. Yeah.
Sivyo?
Yes.
Kwa nani alikuwa anabaki kama kufuli mlangoni muda wote, mkiondoka pacha umelipachika, mmeondoka zenu.
Mm.
Ndio Simba walianza, unaona Ngoma cheza eneo lile, lakini kwa work rate ya Ngoma si kubwa. Ngoma mpe mtu ambaye atafanya kazi chafu, yeye afanye vurugu za kupiga pasi sahihi, kudictate timu itoke wapi iende wapi.
Yes.
Ndio maana unakuwa unamwona Ngoma sana anachezeshwa eneo la chini, lakini hakucheza kama kiungo mkabaji asilia.
Yeah. Yes.
Alicheza kwenye ile role ambayo inaitwa deep lying playmaker. Unakuwa kiungo wa chini, ndio kama kina Pirlo, ndio kama unavyomuona Rodri Man City most of the times, Jorginho pale Arsenal na Italy.
Mm. Mm. Jorginho Arsenal. Yes.
Hapa Azam ametupa hiyo somo Yahya Zaidi msimu huu ulioisha, sio?
Sahihi kabisa.
Kuna wakati Aucho anafanya role ya aina hiyo, lakini utakachokiona kwa Aucho kuna wakati anakaba, anafika, ndio maana yellow cards anapewa nyingi.
Yes, yes. Yes.
Mechi tatu mfululizo unasikia anakosa mechi fulani, ameaccumulate kadi tatu za njano, ni kwa sababu pia anafika kwenye miliki.
Yeah.
Lakini Ngoma akawa hakuonyeshi kwamba ni aina ya kiungo ambaye ana prefer kugongana gongana. By the way, Ngoma ni luxury player, anapenda ni dominate. Timu ikiwa na dominate mpira, Ngoma wonderful, utaenjoy.
Ana enjoy. Yeah.
Kwa hiyo Babacar Sarr anakuja kwenye dirisha dogo, by the way, anakutana na timu ambayo ina tunasema pancha tofauti tofauti. Eneo la juu kuna tatizo, watu hawascore. Eneo la chini ingia toka. Leo Inonga atacheza sijui na Shefondo, kesho atacheza sijui Kennedy na nani. Yaani alikuta timu ambayo haiko complete kwa maana ya kila eneo limekamilika ili afanye kazi yake. Lakini ameifanya kwa kiasi alichoweza, bado hajajitambulisha kama kiungo mkabaji asilia. Akajitambulisha kama naye ni holding, kiungo ambaye tu ata hold position, atahakikisha timu inamiliki mpira icheze.
Yeah.
Lakini kwa maana kiungo anayeingia uvunguni atahitajika katika zile nyakati ngumu, sababu unamhitaji kiungo anayeingia uvunguni mgumu mkabaji kwenye nyakati ambayo timu yako itacheza dhidi ya timu ambazo zinamiliki mpira kuliko wewe, kwa sababu wewe unacheza labda na Singida Fountain Gate, labda unacheza na Kagera, labda unacheza na Pamba, probably Simba utamiliki zaidi mpira.
Mm. Yes.
Sio?
Yes.
Lakini utakamatwa kwenye maeneo hatari, kwenye zile vipindi vya hatari uwanjani. Mechi aliyopoteza na Prisons bao 2-0, Samson Bangura ni ushahidi tosha.
Yes. Kabisa.
Mechi ya Young Africans ambayo ile ya kwanza bao 5, Ngoma ndo alionekana kama kiungo wa mwisho.
Yeah.
Uliona maji tu yakianza kutiririka katikati, panavuja kote.
Yes.
Nani alikuwa anaweza kutibua mipango hiyo? Euro ya mwaka huu imetupa masomo ya watu hao ambao ni muhimu sana. Kwa hiyo wakati tunasema ni muhimu kuwa na kiungo gani, lazima tujiulize, je, dunia bado inahitaji?
Yes.
Jibu ni yes, tena big yes yenye herufi kubwa, bado inahitaji. Kante amekuwa mchezaji bora mara mbili kwenye michezo miwili, dhidi ya Austria ya kina Alaba, dhidi ya Uholanzi hii yenye kina Tijjani Reijnders, kina Xavi Simons.
Mara mbili. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Kwa nini amekuwa hivi? Mechi na Uholanzi shughuli ilisha 0-0. Mechi na Austria 1-0, tena wamejifunga wao cross ya mbali.
1-0. Yes. Yeah.
Lakini kazi chafu alizozifanya Kante ndo zilifanya France ikashinda pointi 4 hizo katika michezo miwili.
Sahihi.
Kachukua back to back tuzo ya mchezaji bora wa mchezo.
Back to back.
Kwa tunarudi kukubaliana kwamba bado ni role ambao hata mifumo ya dunia imepotea, imebadilika, imekuja sijui wanaita siku hizi kuna kitu kinaitwa modern football, ambao binafsi mimi sipendi kutumia neno modern.
Modern football.
Hakuna modern football, ni methodology mpya katika mifumo ya kizamani basi.
Ya kizamani.
Sababu Pep anatumia tic-tac, ni ile ile waliotumia kina Johan Cruyff, kina Rinus Michels, yeye anaboresha.
Yes. Johan Cruyff. Yes. Okay.
Catenaccio ya Kiitaliano ndio hiyo anatumia mpaka wa Scotland kupaki tu basi la watu watano, sijui watu watatu mbele na kadhalika.
Yeah.
Kwa hiyo mifumo bado ya kidunia inahitaji viungo wakabaji. Kwa Simba Sports hao wanaowazungumza, Okejepha ni sio muongo. Inaweza kuwa sijaona vitu vingi live kwa sababu utakimbilia YouTube utatazama, yes of course sio mbaya, lakini kwa nini usijipe muda wa kumfuatilia vizuri?
Yeah. Sahihi.
Hapo kwa unajipa taski ya watu wawili, Kelvin Kapumbu Mzambia ambaye pia alicheza AFCON mechi ya kwanza kabisa dhidi ya Morocco.
Yes. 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 Cha kwanza. Yeah.
No, ilikuwa dhidi ya DRC ambao walitoa 1-1.
Yes.
Lakini Yusuf Kagoma ambao tumekuwa tukimuona nyumbani.
Nyumbani, yes.
Ukifanikiwa unampata Yusuf Kagoma, utakuwa na faida nyingi, sababu ni holding midfield, ni mkabaji mzuri, ni pasa mzuri, kwa sababu dunia ya sasa haikuhitaji tu ishie kuwa mkabaji. Aucho anakuwa best, anapendwa kwa sababu anakaba, na baada ya kukaba action ya pili ni passing yake.
Pass. Yes.
Unaweza kuona kwa Kagoma iko best, lakini kwa Kagoma utajiuliza yeye na
Yes, huo ni mtazamo wa Godlisten Muro. Lakini sasa majina ambayo yametufikia hapa mezani kwetu ambayo yanahitajika na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kumshuhudia Tadeo Lwanga na James Kotei ambao walikuwa wakifanya kazi nzuri sana uwanjani wakiwa typical defensive midfield, na sasa inaonekana Simba inafukuzia saini ya Augustine Okejepha kutoka Rivers United na Mohamed Dilahi kutoka Al Hudud. Je, mmoja kati ya hawa wawili akisajiliwa katika eneo la kiungo wa ulinzi bila kuharibu balance ya timu, je, itakuwaje? Sasa subini kupe sifa za Okejepha kutoka Rivers United. Huyu ni pasa zaidi, iwe pasi fupi au ndefu, maana yake anakupa silaha kubwa dhidi ya timu ambayo inakufanyia pressing. Pasi moja tu inaleta madhara. Timu ambayo inakabia katikati, middle block, pasi yake nyuma ya safu ya ulinzi. Timu ambayo inakabia chini zaidi, uwezo wake wa kupiga mashuti, anafunga, position discipline ni bora sana, lakini sio dribble mzuri sana. Hizo ndo sifa zake, lakini udhaifu wake ni dribble, sio dribble mzuri, yani kukokota mpira sio mzuri, lakini katika ni pasa mzuri, lakini pia kuzuia pia yupo vizuri, kuzuia pasi za hatari yupo vizuri, na yeye kupiga pasi za hatari yupo vizuri, kuhamisha mpira kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine yupo vizuri sana. Huyu ni Augustine Okejepha, raia wa Ghana ambaye anacheza Rivers United huko. Lakini wa pili ni Delahi. Huyu ni dribbler zaidi. Sasa yale madhaifu ya Okejepha, huyu Delahi yeye hasa ndo bora katika eneo hilo, katika kudribble mpira yupo vizuri sana. Unaweza kumuita hivyo pia dribbler. Uwezo mkubwa sana wa kusafiri na mpira umbali mrefu, yeye kwake sio shida.
Jumlisha kasi yake, ana kasi ya hali ya juu, anakupa faida ya kucheza kwenye phase tatu: outball, carrier and crossing. Yaani bila mpira ni mzuri, mkiwa na mpira ni mzuri, lakini pia mkitengeneza ile pembe tatu ya timu ambapo mnatengeneza pembe tatu kati kukiwa na mchezaji wa timu pinzani naye yupo vizuri sana pasipo kupoteza mpira. Lakini pia position discipline yake ipo chini kwa hali ya juu sana. Haya ndiyo madhaifu yake, kwa maana kudribble ni udhaifu wa Okejepha, lakini pia position discipline yake huyu Delahi yeye ana madhaifu yao. Kwa hiyo hizo ndo faida za wachezaji wawili na hao madhaifu yake. Pengine unaweza ukajiuliza position discipline inakuwaje? Mfano, nikutolee mfano kwa goalkeeper ndo utaelewa vizuri. Mfano labda Djigui Diarra, goalkeeper klabu ya Young Africans, anasifika sana kuwa mzuri mguuni. Hii changamoto ya position discipline, kwa maana kuna muda mwingine anajisahau, anaona kama yeye ni mchezaji wa ndani. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa anaamini sana kwenye kutumia miguu kuliko mkono, mwisho wa siku kuweza kufanya makosa ambayo yanaweza kuigharimu timu. Kwa hiyo ukiangalia Delahi yeye ni namba 6 mzuri sana, lakini kuna muda discipline katika eneo la namba 6 anakosa, kuna muda huwa anajisahau. Mara nyingi tunamwona kama Che Malone ni beki mzuri sana, lakini kuna muda anajisahau, anakuwa na overconfidence, ana move kwenda mbele, mwisho wa siku anakuja kusababisha madhara. Kwa hiyo huyu ndo Delahi. Hizo ndo sifa za hawa viungo wawili ambao Simba Sports Club wanaangalia nani ambaye anaweza akashusha. Kwa maana hiyo sioni sababu ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa nini washindwe kusajili mchezaji mmoja kati ya hawa wawili. Je, kuna mwingine ambaye watamuona ama je huyu ndiye ambaye wataenda naye? Tunasubiri na tuone nini ambacho kitatokea. Jina langu ni Yusuf Katalambula, hii ni Off Pitch TV.
Hizo ndizo sifa za viungo hao ambao wanahitajika hapo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Subscribe, like, share, comment.
Lakini pia umeona hayo majina ambayo wanahitajika. Je, unahisi nani akija katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanaweza katibu eneo hilo la kiungo namba 6? Usisahau subscribe, like, share na comment Off Pitch TV. Mimi ni The Voice of Miracle.